Ndio tumecheck out kwa hoteli Den Haag Hotel and hii video nataka kuonyesha vile how confusing hapa mabarabara ziko. Hii barabara inatumika na tram, inatumika na ndinga, Honda, bike kama vile niliwaambia hapa. Population ya hapa ni 18 million, but nasikia baiskeli ni mingi hata kuliko, kuna karibu baiskeli 30 million. So kuna streets zingine hawa watu vile wanaendesha hizi nini mpaka I wonder how often ma accident hufanyika hapa manze. Vile wanaendesha hizo mabike kwa pesa ingine noma sana. So these are the champions of Serengeti Football Bonanza 2023. Yeah. So leo nimeona watu wawili watatu wakikimbia, wakitrain. I've seen some people training. So manze, if there is something that is kama kuna kitu ina stress mingi ni hapa, kwa sababu confusion ya magari, trams, nini, hizi mabarabara vile ziko, barabara zenyewe ni ndogo. So manze, kukimbia hapo huwezi kimbia na ile pesa unataka. You have to go, unaenda mbio, unaenda slow. So manze, hapa hizi barabara zao, I don't know how ukiwa mgeni unaweza survive hapa na hizi mabarabara vile ziko confusing. Zicheki hii barabara inatumiwa na karibu means of transport zote hapa Holland, The Hague. Alafu kuna nimenotice kuna nini mingi sana. Kuna matrams mingi. I don't know how often they use underground trains. Hata sijaona, tujaenda chini kwa underground trains. So mambo hivyo ndio iko The Hague in Holland. And then I think riding a bicycle is a way of keeping fit, kwa sababu hapa baiskeli, wow, baiskeli ni mingi, lakini wako na most of the bicycles ni electric. Ni baiskeli ikikupita unasikia tu vile imekupita na force, unajua hiyo ikikugonga ni noma. Tumecheck out kwa hoteli, nao tunaenda kukula breakfast, alafu jioni ndio tunachukua ndege yetu heading back to Stockholm. Fala fulani inside the streets of The Hague, Holland. Kuna maview zingine deadly deadly huku hivi ndio. Alafu something funny but easy, I will tell you later guys. Ona, sijui ni machacha ama ni mabuilding gani hizi ziko huku. Sijui ama ni machacha ama what. Alafu kitu funny hapa watu wa mind kuchukuliwa video. Ni nini nakuwaga, hey, don't film my internet.
Outside with the red film. But I don't think it tastes too good. So, it must work very well. And to become really politically incorrect, if you go far, far away, all the way to
Oya my G Hari.
Yeah, man.
Jueni mtu tulipiga hustle yetu them days mimi na wewe. Kuna siku uliwahi kuona mimi na wewe tulikuwa kwa the same situation tunatafuta live eh? Back then. Kuna siku ulikuja kuona tutakuwa tuki travel like you sasa uko na freedom ya kwenda pahali popote unataka.
Place yenye tuko sahi.
Hebu tuambie vile journey imekuaga hapo.
Jana.
Before. Journey.
Oh, before.
Before. How was it?
The journey has been knowledge, yani. Yani tuna learn through a lot. We have gone through a lot, we have learned through a lot. We have learned a lot hapa, but But the most good thing we are going to say, I mean, I can say is that we are thankful for the preparation, because all that was a preparation.
Ah, thank you.
Na imetujenga vizuri sana.
Thank you, imetujenga sana.
That's why to see us in this place where we are, it's, I mean, it's by the grace of God, but also
Actually, hatuwezi sema tuna regret.
No, there is no regression of anything we get through.
Ilikuwa preparation.
Imetujenga, hiyo ni preparation.
Sahi tuna enjoy.
Sahii tuna enjoy the knowledge.
So, Unaweza ambia nini mtu anataka kukuja hizi area?
Yani
Kuna mtu tu anatamani, ana dream tu kukuja majuu, eh.
una dream. Yani just believe mahali popote uta land, mahali popote Mungu atakuweka wewe, you have to know that you have a plan. God has a plan for you. And if God has a plan for you, then there is no worries or anything. You just believe that everything ita happen. Hata kama utakuwa na uoga, ama wasela wako wengine una struggle nao watakwambia, sioni tukimake it, you have to believe that you will.
It is very possible, very possible.
It is Because nothing is impossible. Nothing is impossible.
You just need a positive attitude.
Everything is possible. You just need positive Absolutely.
Positive attitude, yeah.
Ukiamini itatendeka. Ukiamini itatendeka.
So jamani,
Good things they are coming. Good things are coming. Always be patient in everything. Hata sisi pia hatukujua when exactly things they are going to open up, but we were patient and as you can see,
Hatukujua when, we still believed. Ipo siku.
And the journey is still on, haijaisha bado, bado iko na vitu mob.
Ipo siku, bado ndo tumeanza. Kwa hivyo jo jamaa, huyu jamaa wangu anaitwa Hari. Tumekula na yeye ka life hapa Sweden, eh? But at last mambo yetu ikafunguka. So jamaa, inawezekana. It is very possible. Saa hii mimi na yeye tuna travel, tuko Holland. You wanna say hi? What's your name? Okay. Tuko hapa Holland. Next, we don't know if we're gonna go to play a tournament in Finland. So jamaa, very, very possible. I'm very happy for this opportunity, and that is why I always want to encourage mtu wako mtaani. Imagine mimi ni mtu nilikuwa nikipiga garbage, garbage pale Urusi. Garbage. Sahii niko wapi? Niko hapa. So jamaa, siwahi give up, inawezekana. Fala Fulani, big up yourself. So this is one of the busiest streets in The Hague, and you know prostitution is illegal in Kenya and most of the countries. Like in Sweden, prostitution is illegal. Like if you are a man is caught buying sex, you can be arrested for that, but a lady cannot be arrested for selling sex. So in Netherlands, there is a place that you just go and you pick a lady on the mirror, and then you go, you negotiate the price, and there you go and finish your business. For that is not illegal in Netherlands. It is very warm here. Currently, I'm sweating. I'm the only one that is shirtless. Shirtless. Yani sina t-shirt katikati ya wazungu, sijui hao wasikii joto kama mimi. Sijui ama naweza turn hiyo camera, you see how I'm sweating. Acha nione. So mnaona vile nimesweat, sina shati. Ah. Uf, I apologize in advance kwa sababu manze hii ni noma. Siwezi vaa t-shirt ni sweat. T-shirt yenyewe itakuwa maji, alafu sina nguo zingine za kubadilisha. So my G's were somewhere there. Sijui ama wameenda. It is like they have gone. Hao nao huenda tu, oh, I've seen them. So jamaa, imekuwa so amazing. Next tunaenda kwa The Hague, Den Haag Beach, of which is The Hague. Hapa niko Holland, place inaitwa Den Haag. I wish I had time to go and look. Niende nione vile hiyo The Hague Court, the famous The Hague, vile inakaa pale akina Ruto walikuwa wakienda kukesi. Something funny is that hizi nchi ni simple. Sisi Kenya ndo tulikuwa tukiona ni kama ni big deal. It's not a big deal hapa kwao. It's just a normal thing. Like hapa maisha yao ni simple sana. Hata huwezi tofautisha celeb na mtu wa kawaida. Oh, so jamaa, Safi sana. So far so good. So far so good. Niko hapa na my friend Lionel Messi, aka Lionel Messi, lakini anaitwa Richard. Maestro midfielder hapa hatari. So Messi, so far what do you think about Holland, Netherlands, The Hague?
Yes. The Hague, yeah, it's a nice city.
Unaweza ongea hata Kiswahili usikuwe na wasi.
Nimepapenda kwa sababu kucompare na Sweden tulikotoka, huku kuna freedom fulani, yani a lot of people they are very, yani wapo friendly, wapo warm, unaelewa.
Yeah, that is true.
Kwa hiyo it's a nice place. In short.
Kipi kimekustua?
Kusema ukweli traffic yao, mimi nimeshazoea kuendesha gari Sweden na huku tofauti ni kidogo da balaa.
Hata mimi naona ni hatari hiyo ya saa zote lazima uwe macho. Yaani wanavyoendesha kwa kasi.
Sio mchezo, barabara ndogo sana yani.
Matrain. Magari yote yanapita hapo, mabaiskeli ni mengi, alafu mabaiskeli yao ni electric.
Yeah, baiskeli zao sio mchezo.
Kutofautisha baiskeli na pikipiki inakuwa ni ngumu.
Sana sana.
Inakuwa ni ngumu. So unaweza ambiaje mtu anataka kuja kutembea Netherlands?
Netherlands.
What is the main tourist attraction? Like nini unajua, nini imekuvutia yenye unaweza ambia mtu ja njoo utembee Holland?
Yeah, mi nimependa, unajua ukiwa unatoka out kama tu ukienda kwenye club au ukifanya ukiwa unataka ku just mingle, yani it's very easy. Yani compare tulipotoka Stockholm. Stockholm ni it's a little bit, yani watu kidogo wapo cold. Huku watu Wapo easy going.
Wako easy.
Very very easy going people. So it's nimepapenda kwa hiyo, alafu mimi nimeona pasafi, very very nice place.
Hapo nitakukosoa comparing to the cleanliness, eh?
Cleanliness Stockholm ni better.
Yeah, street Stockholm is very clean.
Stockholm ni better, lakini pia ni clean. Yani nikutaka kuambia in short watu it's a very nice place na I can recommend you to come and visit.
Yeah, hata mimi niliambia watu nilikuwa surprised vile tulienda kwa club. Only black people, wewe unajua tushatoka na wewe out mara mingi Stockholm na inabidi tujigawe ili wasituzuie kuingia.
Exactly.
But hapa hakuna kitu kama hiyo imetutokea. Club zenyewe hazina, ni ngumu kuona polisi. Yani hapa okay, jana niliona polisi wengi sehemu fulani ambayo ni hiyo sehemu watu wanauza ngono. Kulikuwa na a lot of policemen, eh? Alafu walikuwa juu ya baiskeli, but so far so good. And the reason why kuna polisi hapo kwa sababu you are not supposed to film hapo, unajua hufai kujirecord, ndio maana hapo polisi wanapita pita, ama in case of any, labda umenunua mali ya wenyewe ukakataa kulipa, lakini hiyo ni ngumu. So jamaa, niko na rafiki yangu hapa wa kitambo ambaye anaitwa Messi na tumekuwa na amazing time, eh?
Yeah, we had amazing tournament. Tumeshinda number one team in Europe.
Ah, by the way, Big up. Mimi nataka ku big up the organizers of Serengeti Football Bonanza. Bonge la tournament, uwanja mzuri.
Sana sana.
Eh? Officiating it was very fair. We deserve to win actually. Hakuna vile tunaweza sema ati tulibebwa. Yeah. But we played against Leeds In the final.
In the final.
Vijana wadogo kutuliko walikuwa wazuri but dakika ya mwisho experience ikawawahi.
Experience tumewaonyesha kama sisi ndio champions watetezi na tumeshinda again. Yep, kwa hiyo Hatubahatishi.
Inaonyesha hatubahatishi. Okay, nimesikia dadi akiulizia kama kuna Wakenya hapa Holland ambao wanacheza mpira. Inaweza kuwa poa, hata mimi naweza furahia kuona timu ya Wakenya hapa store hapa, hata kama ni wapi.
Kabisa.
To organize team ikuje hata iparticipate hapa in order for the tournament to be more competitive. Unajua pia Kenya na Tanzania we are good, like sisi ni ndugu na dada, like good neighbors. So jamaa, wacha tupige round. We will keep updating you. See you then.
See you, peace.
Messi. Oh yeah, niko hapa na one of the main organizer wa Football Bonanza, Serengeti Football Bonanza. Tournament yenyewe imekuwa Imekuwa fiti sana, well organized, eh? Tumechezea viwanja ziko na standard ya European standard, nakwambia high class, nakwambia nyasi unapanguza mtu unalala, yani nakwambia hapo kama huwezi piga pass lawama kwako.
High class, Kabisa kabisa, yaani mashindano yalikuwa yako mazuri sana na kila mtu alikuja pale amefanikia, amefurahi sana. Umeona, kuanzia nje ya uwanja, ndani ya uwanja, ushiriki wote, wingi wa watu, music, kwa hiyo kila kitu kilikuwa kimeenda safi sana.
Vyakula vilikuwa vyote.
Vyakula aisee, kama ukitaka kula samaki unakula, ukitaka kula sijui parachichi unakula. Kwa hiyo ni mwanzo mwisho. Niko na msanii mmoja hatari sana kutoka Sweden na Kilimanjaro. Sikilizeni maneno yake kidogo.
Okay, nilisikia baadaye ukiulizia kama kuna timu ya Wakenya hapa Holland. Unaweza wapatia message gani ndio mwakani waweze kuingia katika hii football, kuparticipate katika hii football Serengeti Bonanza?
Ni kweli kabisa, sisi binafsi Watanzania tumekuwa tuko karibu sana na Wakenya na hata mashindano yote ambayo tunashiriki basi vizuri sana tukawa pamoja na ndugu zetu, maanake si mpira peke yake, hata nje ya mpira tunapata kufahamiana na kupeana ushauri, lakini kwa bahati mbaya hatujaona Wakenya hapa Uholanzi ambao wangeweza kuwepo na sisi. Hivyo sasa next time tungependa kama kuna Wakenya ambao wako nchini Uholanzi.
Lazima ikuwe nchini Uholanzi ama diaspora tu kuna Wakenya wanaweza kuwa wako interested?
Diaspora, yes, Yes, hata wakitoka Stockholm, sijui wapi.
Stockholm, wapi, wherever.
Stockholm, sisi na Wakenya ni kitu kimoja, tunatoka pamoja, lakini huko kwingine huko waje tu Wakenya tuwagonge, umeona bwana, kama watatokea Belgium, sijui Uingereza, sawa kabisa, umeona.
Hapa Belgium nina mshikaji wangu ambaye ni mchezaji mpira sana, is very famous. Ujumbe umfikie Idi Ngori, ujumbe ukufikie.
Wewe Idi Ngori, acha kulala wewe, tafuta wachezaji uje kucheza mpira huko.
Belgium, tengenezeni timu yenu mkuje kwenye Football Bonanza.
Sio yenyu, yenu. Kiswahili lazima kidogo kujifundishe
Yenu.
Yenu, eh.
Si yenyu.
Yenyu umetoa wapi bwana?
Yote sawa. Umesikia Idi Ngori, tunataka team next year mkuje mparticipate. Imekuwa ni tona moja amazing sana. Utaicheki hapo kwa YouTube, naekelea kitu. Fanya mambo mtu wangu. Fala fulani hapa. Big up yourself.
Hebu mpigie labda.
Gaza, unataka nini?
Yes, it is about time. We are going back to where we came from. Stockholm.
Rudi.
Stockholm, here we are coming. One station to Schiphol Airport. Alafu nimekuja kunotice hizi train za hapa, train za Sweden huwezi kata maji, lakini hapo unaweza kata maji. Nimeona vijana, unless they did it illegal, but nimeona na machupa za pombe, of which hiyo Stockholm hakunaga hizo chupa. It is not advisable kukata maji kwa train. Jamaa, imekuwa amazing. I hope nimedocument enough. But kuna places zingine nimehata, but there is always next time. Next year Football Bonanza itakuwa bado hapa. Itakuwa bado hapa. So amazing jamaa. Nimeenjoy. Imekuwaje Paulo, umeenjoy?
Nimeenjoy sana mwanangu. Game ya leo ilikuwa tamu kweli.
Baadaye basi dakika 10 tuone.
Okay, our host Pacha, asante sana. Kazi nzuri sana. Umejitolea.
Next time ndugu yangu.
Yeah.
Sasa kiongozi wetu ana mabao mawili kule, lazima Yeah.
Kiongozi hapa, top scorer, best player, one of the organizers. Imekuwa ni fiti, tumeenjoy.
Bado MC.
MC Marubado huyu tutaongea naye baadaye tukishuka.
MC.
Imekuwa fiti jo jamaa.
Kombe letu lile kule.
Trophy kila kitu tunawaonesha tukishuka. Pala fulani. Big up on yourself. Jamaa, time ya kucheck in ndio hiyo, tusha check in. Time to go back. Niko Schiphol Airport in Amsterdam. Na manzee, it has been amazing. Manzee, huku ni kuwarm deadly. You can see I've been sweating and I'm still sweating. So jamaa, nimeenjoy trip yangu hapa and I'm hoping to come back again and explore more in Amsterdam kwa sababu sikupata time ya kuexplore Amsterdam.
Niko hapa Schiphol, tumekuwa na time limited, of which I prefer next time nikuje tu na maybe one person ama wawili ama four, a group of four people that are well organized, kwa sababu mkiwa wengi tunakuwa tuko disorganized mbaya, so you waste a lot of time. Fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, enyeni hivi, wengine wanabisha, so afadhali mtu apige round peke yake. Jo jamaa, it has been amazing. Fala fulani nimeenjoy hiyo tona ya Serengeti Football Bonanza, of which tumeshinda, and next time itakuwa better than this time round kulingana na promises ma ambassadors wamemake. So jamaa, it has been amazing. Obera chao, fala fulani, big up on yourself. One of the most busiest airport I've ever seen. You can see how it looks like. Yeah, buddy. Schiphol Airport. Heading back to Amsterdam, Stockholm. So nimeona kimashini kiinjini kingine cha KLM, Burger King hapo, of which hapo ndo tulikula nini siku ya kwanza, tukaona ni kuingizwa. Kuna pale nimeona engine ya KLM. Yeah, I just want to go and maybe take a picture there. Rolls and Royce. Hii sasa ndio ina KLM. KLM hao si nini? Hao ni ma Airbus. Alafu KLM wa pamoja na Kenya Airways. Ndio hiyo mashine vile inakaa. Hiyo ni injini ya ndege.